Hujambo na karibu sana katika ripoti ya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani baina mwa jeshi la Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Tuanze na taarifa ya shambulizi la ndege isiyo na rubani huko nchini Ukraini, ambapo kwa mujibu wa jeshi la anga la Ukraini limesema ya kuwa vikosi vya Urusi vilifanya shambulio katika jiji la Kiev kwa ndege mpya isiyo na rubani na isiyojulikana usiku kucha kati mwa tarehe 19 na 20 Julai mwaka huu 2024. Katika taarifa yake ya asubuhi, jeshi la anga mnamo Julai 20 liliripoti ya kuwa vitengo vya ulinzi wa anga za Ukraini viliangusha ndege takribani 12 zisizo na rubani za Shahed na UAV aina ambayo haijaelezwa kiundani kuwa zilikuwa ni ndege zingine za aina gani. Picha za ndege isiyo na rubani iliyoachwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kuwa silaha hiyo mpya haifanani na Shahed dashi 136 kawaida iliyozinduliwa na vikosi vya Urusi, ambapo ndege hiyo isiyo na rubani iliripotiwa kuwa inapaa eneo la chini la mita 20 hadi 30. Na pia chombo cha habari cha Defense Express kilipata picha za ziada na maelezo kuhusu ndege hiyo ambayo haijulikani ilipo, ndege isiyo na rubani, ambapo pia shirika hilo la UAV lina uwezo wa mabawa ya zaidi ya mita 4, manyoya ya kusambaza, majembe ya kushinikiza na kiungo cha mraba, limeripoti hivyo shirika la ulinzi likitoa mfano wa vyanzo vyake. Picha za ndege isiyo na rubani zinaonyesha kufanana kwa kiasi fulani na ndege ya Urusi ya Zala 421-20 ya reconnaissance drone, lakini aina za drones hazijaenea na hazipatikani tena katika orodha ya sasa ya Zala, limesema hivyo shirika la Defense Express. Uzio wa chini wa ndege isiyo na rubani iliyoangushwa huko Kiev pia unaonyesha kuwa ilikuwa ndege ya kubeba ndege isiyo na rubani ya kamikaze, na hadi sasa visehemu vya ndege hiyo isiyo na rubani vinaarifiwa bado vinazidi kuchunguzwa zaidi kubaini ni ndege ya aina gani hiyo. Licha pia ya shambulizi hilo la Urusi huko nchini Ukraine katika jiji la Kiev kupitia ndege ambayo pia kama imeleta utata kufahamika kwamba ni ndege ya aina gani, na pia jeshi la Ukraine lenyewe limefanya mashambulizi yake ya ndege zisizo na rubani katika nchi hiyo ya Urusi, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti ya kuwa Millerovo katika klabu ya Rostov Oblast ya Urusi iliharibiwa baada ya shambulio la usiku kucha la ndege isiyo na rubani kuripotiwa kulingana na data za satellite kutoka mnamo tarehe 20 mwezi huu wa 7 2024. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai ya kwamba Ukraine ilishambulia eneo hilo kwa ndege 26 zisizo na rubani usiku kucha tarehe 20 Julai, ambapo kituo cha Crimea Wind kisha kiripoti ya kwamba moto ulizuka katika eneo la Millerovo Airfield kwa sababu ya mgomo huo wa Ukraine. Kitengo cha utendaji wa kiufundi katika uwanja wa ndege na ghala la mafuta na mafuta liliharibiwa katika shambulio hilo kwa mujibu wa picha za satellite zilizokusanywa na Radio Free Europe. Data hiyo inaonyesha kwamba moto ulizuka katika ghala hiyo, kitengo cha ufundi wa Operation Hunger na eneo la uwanja wazi. Picha hizo pia zinaonekana kuthibitisha madai ya maafisa wa Urusi ya kwamba hakuna ndege iliyoharibiwa katika mgomo huo. Na mara nyingi sana vikosi vya Ukraini hufanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na hujuma katika eneo la nchi ya Urusi, vikilenga mali za kijeshi, mitambo ya kusafisha mafuta na mitambo ya viwandani, ambapo pia nakumbukwa ya kuwa huduma ya usalama ya Ukraini yani SBU na ujasusi wa kijeshi wa nchi hiyo HUR mnamo Julai 9 yani mwaka huu 2024 vilishambulia uwanja wa ndege wa kijeshi wa Akhtarsk huko Astrakhan nchini Urusi. Na haya ndiyo baadhi ya mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani baina mwa Urusi na Ukraine katika siku iliyopita ya Julai 20, ambapo nchi hizo pia zimeendelea kufanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika maeneo tofauti tofauti, ambapo pia jeshi la Urusi limeripotiwa kufanya shambulizi la ndege ambayo bado haijafahamika kuwa ni ndege ya aina gani katika jiji hilo la Kiev huko nchini Ukraine. Na pia vile vile vikosi vya Ukraine vimeendelea kurusha ndege zake zisizo na rubani katika maeneo mengi ya nchi ya Urusi, Huku pia mara nyingi vikilenga maeneo muhimu kabisa ya Urusi, hasa viwanda vya kusafisha na kusafirisha mafuta na baadhi ya maeneo mengine ambayo ni muhimu zaidi kwa uchumi wa nchi ya Urusi. Hivyo pia taarifa zaidi endelea kuifuatilia na kutembelea JMTV kila siku ili kufahamu ni mangapi ambayo yanazidi kujiri kutoka uwanja mzozo baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Lakini pia kumbuka kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante sana. Hii ni JMTV.